Ule kutoka LOLEZA TV. Sijui naongea na nani?
Alex Ulindura Mkalasi.
Alex, leo Jumapili ya leo unatufundisha nini vijana wenzako au umepata nini huko kanisani ulikotoka?
Leo tumejifunza kwa habari ya tumejifunza kwanza mambo matatu muhimu ambayo kama kijana inabidi kuyafanya ili kusonga mbele kihuduma.
Ndio. Ndio.
Ambalo jambo la kwanza ni maombi, kwamba kama kijana lazima uwe na maombi. Jambo la pili tumejifunza haki, kwamba kila kijana lazima ujue kwamba kuna haki ambayo uko nayo kwa nani? Kwa Mungu, lakini sio kwamba wewe ndio ujipe haki, kwamba Mungu anatupa haki bure. Lakini jambo la tatu bidii.
Sawa.
Kwamba ili ukitaka uwe vizuri kwa Mungu lazima uwe na bidii. Uwe na bidii ya kumuomba na uwe na bidii ya kufanya nini? Kutafuta mambo yanayohusiana na Mungu. Kwa mimi nawashauri kama vijana wenzangu kwamba kwenye ujana walionao ndo muda sahihi wa kumtafuta Mungu, wa kukaa na Mungu na wa kumjua Mungu zaidi. Kwa kama vijana tukishirikiana hasa kufanya kazi ya Mungu itapendeza, kwa sababu ukisoma kwenye Biblia anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu ya kumshinda yule adui. Kumbe sisi kama vijana ndo wenye nguvu ya kumshinda adui.
Nashukuru Faraja ule kutoka LOLEZA TV. Kaka, naona umetoka kanisani sasa hivi.
Nashukuru. Afu kama leo ni siku ambayo imepangwa na Mwenyezi Mungu, siku kama aliheshimu sana Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hata katika kupangilia mambo alipangika siku kama ya leo.
Ndio.
Ndio maana hata vijana kama sisi tunaona digitali tunapanga mambo ila kidogo tu tunaruka mambo kidogo ila tunaenda sawa na mambo.
Kweli kabisa unatoka kanisani?
Ni kweli?
Leo sadaka mtoa shilingi ngapi?
Ni sijatoa sadaka, nimetoa zaka.
Umetoa zaka. Neno la Mungu leo lilikuwa linafundisha nini?
Neno la Mungu limenifundisha kwamba nimpende jirani yangu.
Umpende jirani yako. Asante. Unawasa vipi vijana wenzako kama wewe?
Vijana wenzangu ni wale ambao wanashindwa kunipenda mimi ila wanajifanya wanamjua Mungu. Wakati Mungu anamjua hata hamuoni.
Kumbe neno la Mungu linasema mpende kijana mwenzako.
Neno la Mungu linasema mpende jirani yako, alisema nimpende kijana mwenzako.
Jirani. Jirani yako.
Wewe kijana mwenzako.
Vipi wewe jirani zako unawapenda?
Yaani sana sio kidogo, ingawa wao wananichukia mimi.
Wao wanakuchukia wewe. Kwa nini wanakuchukia?
Ingawa hawajajua
Hivi kwa mfano mtu mimi nampenda yeye akijua kabisa kwamba mimi nampenda yeye atanichukiaje mimi?
yeye. Unajua sana sisi tunachukiana kabla mafanikio, labda vitu fulani, yule amefanya hivi, amefanya hivi. Alafu naweza nikafanya vitu vingine vidogo ukanichukia wakati nisha kufanyia vitu vikubwa. Umeshaelewa? Kwa hiyo mtu kama jirani unaye, kuna distance fulani unatakiwa kutumia jinsi ya kuishi na jirani.
Kwa hiyo unawashauri vipi vijana wenzako ambao wanakutazama sasa?
Kama vijana wenzangu, cha kwanza kwanza ni nguvu kazi ambao sisi ni vijana.
Ndio.
Alafu unatakiwa kuangalia kuna gonjwa kama la ukimwi ambalo linatumaliza sisi vijana.
Ndio.
Ambao unatakiwa kusimamia na kusimama inavyokuwa standard kama inavyotakiwa. Au kuna kitu kingine, wewe mwenyewe ni kijana unayeniuliza ambaye ni kijana.
Naelewa.
Ila kutoka tu kwenye kazi anatakiwa kujua kijana sio kudhibitiana. Ambapo unadhibiti wewe na ndio ninapodhibiti mimi.
Ndio.
Ndio mkuu.
Haya, asante sana.
Nashukuru.
Karibu LOLEZA TV.
Asante.
Kwa jina naitwa Gregory Aule.
Kwa jina naitwa Alphonse Aule.
Vipi Jumapili ya leo, somo la leo linafundisha nini?
Somo la leo linazungumzia toba ya kweli.
Toba?
Toba ya kweli.
Vipi unaweza kutufafanulia kidogo hiyo toba ya kweli? Wengine kama hivi sijaja kanisani sifahamu toba ya kweli ni nini.
Toba ya kweli ni yani katika kujisogeza mbele za Mungu na kuacha yale ambayo ulikuwa unayatenda mwanzo, ambayo kwa mfano ni kama kuna maovu ambayo ulikuwa unayatenda, unajua kabisa kwamba hayampendezi Mungu, lakini unaamua kuyaacha na kujisogeza mbele za Mungu ili unaamua kuyaacha, unajisogeza mbele za Mungu ili Mungu akuokoe, akusafishe, uwe mbele zake, akutetee na kila aina ya mambo mbalimbali.
Unawashauri nini vijana wenzako ambao wanakutazama sasa hivi?
Na washauri waje kanisani kama hivyo, waende kanisani na waache yale maovu ambayo wanayatenda, wamrudie Mungu.
Asante sana. Sijui na mwenzangu na tuchangia nini kuhusu ya Jumapili ya leo na somo la leo mliolipata.
Mimi nachangia kwamba kwanza somo lilikuwa linasema toba ya kweli. Kwa inabidi tuachane na yale mambo ya kale ambayo ni dhambi na tumfuate Mungu aturehemu na tusamehe maovu yetu.
Asanteni sana. Poleni koko. Karibu LOLEZA TV.
Yes.
Habari ya Jumapili. Samahani, naitwa Faraja ule kutoka LOLEZA TV. Naongea na muumini wa nani?
Ni mgeni kidogo hapa.
Ndio.
Mimi naitwa Jotham Wilson.
Vipi somo la leo linatufundisha nini?
Somo la leo linatufundisha tuwe watakatifu.
Asante. Unashauri nini au unafafanua nini kuhusu neno utakatifu?
Utakatifu ni kuishi yale maisha ambayo yanampendeza Mungu na kuishi katika maneno ya Mungu, Mungu anavyotaka nitokeje kama mwanadamu.
Asante. Sijui dada naye umeelewa nini kuhusu somo la leo na linatufundisha nini ambayo leo umepata hapa kanisani?
Nina somo la leo sana limesimama kwenye utakatifu. Pia tumejifunza jinsi ya kuiacha dhambi, kwa sababu tumegundua chanzo cha kila kitu ni dhambi. Dhambi ndio chanzo cha kila maeneo. Tumejifunza kwamba hata kifo ni dhambi. Kwa mtu anapofanya dhambi ndipo roho ya mauti inapomkaribia. Roho ya mauti inapomkaribia, baadaye mtu hufa. Kwa hiyo dhambi inazaa mauti. Ndio.
Asante sana mama. Unawashauri nini wamama ambao wapo nyumbani hawajaja na watoto wao kanisani? Kwa mfano hivi nimeona upo na familia.
Ni vizuri kufika ibadani kwa sababu kuna kitu ambacho nimekipata mimi cha ziada niliyefika hapa. Kwa kweli nimpe pole ambaye hajafika hapa. Kuna jambo fulani amelikosa. Mimi niliyekuwepo mahali hapa nimepata kitu kikubwa sana. Pia nimetoka eneo moja nimeenda eneo jingine.
Asante mama.
Naitwa Scholastica Ezekiel Mwangosi.
Asante Scholastica. Unaweza kutupa na sisi elimu nini mchungaji leo katufundisha?
Mchungaji leo katufundisha kwa habari ya toba ya kweli, toba itokayo ndani ya moyo ndio inayoweza kukufikisha mbinguni.
Neno toba kwa sisi wengine pengine sijakuja kanisani, sijapata maana nini maana ya neno toba?
Toba maana yake kutubu, yani kuomba msamaha kwa Mungu ili akusamehe makosa yako ambayo unayatenda kila siku.
Aya, asante sana. Unawashauri nini ambao hawajafahamu nini maana ya toba na leo hiyo wameshindwa kuja kanisani? Kuna wengine wagonjwa, kuna wengine pengine makusudi tu hawajataka kuja kanisani.
Kwa wale ambao wanafanya makusudi tu, watambue kwamba wako duniani kwa ajili ya Mungu, waliumbwa na Mungu na Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi maalum la kumwabudu yeye tu. Tangu pale unapozaliwa Mungu anatengeneza ibada ndani yako. Kwa hiyo kumwabudu Mungu ni jambo zuri sana na la maana katika maisha yako.
Umezungumzia ambayo wameshindwa kuja kwa makusudi, ambao pengine kuna wagonjwa, pengine wengine wapo wasafiri ni leo hii wapo njiani.
Kwa habari ya wagonjwa na wasafiri, mimi ninavyojua cheo cha Yesu Kristo, kwanza yeye ni dereva, anawasafirisha watu wake sawasawa na ahadi zake. Ninawaombea wasafiri salama kwa jina la Yesu, wafike salama. Na wale wagonjwa, cheo cha Yesu pia ni daktari. Yeye tabibu wa karibu, anatibu pasipo kutumia kitu chochote. Kwa hiyo akiamini tu huyo mgonjwa anapokea uzima kwa jina la Yesu. Pia ninaombea wagonjwa waliolazwa mahospitalini na wale waliolala vitandani nyumbani hawawezi. Mungu awainue ili waweze kumtumikia yeye kama kusudi lake lilivyo.
Asante mama. Kanisa lako unalosali linaitwaje? Kwa mfano mtu anatoka huko anakutazama anatamani aje asali hapa.
Linaitwa Evangelical Assemblies of God Ebeneza Majengo kwa mchungaji Yona Filimoni Akondoe.
Asante sana. Kwa jina naitwa Faraja Uli kutoka LOLEZA TV. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Ezekia Mtafya.
Vipi, umepata mwamko gani mpaka wewe kwenda kanisani?
Mwamko nilionao ni kwa sababu najua maisha yangu ni Mungu.
Kwa hiyo unawashauri vipi vijana wenzio kwa mfano ambao hawapendi kwenda kanisani na hawajaenda, au pengine kwa sababu tofauti, wengine wagonjwa, wengine wapo wasafiri leo, wengine wapagani kama mimi?
Kwa vijana ninawashauri ya kwamba kikubwa ni kwamba maisha yao bila Mungu hawezi kufika mahali popote.
Labda sijui unaweza kutufafanulia leo neno la Mungu linafundisha nini?
Neno la Mungu.
Ndio.
Neno la Mungu linaweza kumhekimisha mtu, likamuongoza mtu jinsi gani aishi katika ulimwengu huu.
Ndio. La leo lilikuwa linafundisha zaidi wapi? Kwa mfano hata kama yule ambaye hajaenda kanisani anaweza akakaa chini akalisikiliza kwa kupitia LOLEZA TV.
Neno la leo lilikuwa linafundisha kwa habari ya utoaji.
Kivipi kwa mfano?
Lilikuwa linafundisha kwa habari ya mtu kujitoa kwa habari ya kazi ya Mungu, kwa hiyo ujenzi wa makanisa, kujitoa kwa ajili ya kuwatunza watu na yatima.
Naitwa Mary, nimetoka hapa Moravian.
Jina la kanisa?
Moravian.
Nini unawafundisha nini vijana wenzio ambao leo hawajaenda kanisani, ambao wameshindwa kutokana na sababu tofauti tofauti, wengine wagonjwa, wengine wapagani?
Hasa kama mtu mgonjwa nitamfundisha nini?
Yaani kwa wewe unawafundisha nini waje, au pengine mwingine ameshindwa tu kuja bila sababu ya msingi, unawaelimisha nini vijana wenzio?
Mimi naambia kuja kanisani ni muhimu kwa sababu mafundisho tunayopata kanisani ni si kama yale ambayo tunapata katika mazingira mengine.
Sogea huko. Ndio.
Kwa yale tunapata mazingira mengine yana umuhimu wake na kanisani yana umuhimu wake. Kwa hiyo ni muhimu kuja kanisani.
Labda unaweza kututolea tu kifupi ubiri la leo linasema nini au linafundisha nini?
Tumefundishwa leo utoaji. Katika hilo ubiri tumefundishwa kwamba kadri tunavyotoa kadri tunavyozidi kubarikiwa. Kwa hiyo tunashauriwa kutoa zaidi na zaidi ili tubarikiwe zaidi na zaidi.
Haya, asante. Jumapili njema. Dada, unatoka kanisani? Habari ya Jumapili.
Salama.
Vipi leo, kwa nini hujaenda kanisani?
Ratiba tu zimeingiliana.
Ratiba tu zimeingiliana.
Ndio.
Hivi kwa mfano kulikuwa kuna leo anatoa gawia hela kanisani, ungekuwa na hizo ratiba zako ungekubaliana nazo kuziacha afu
Ingekuwa sio bahati yangu.
ingekuwa sababu yako. Kwa mfano ndio ungekuwa unafahamu leo Mungu anashuka kanisani hapa anakuja kugawa zawadi kwa kila mtu. Kweli ungefuata hiyo ratiba?
Ndo hivyo imeshindikana basi.
Haya, sasa unamfundisha nini mtoto ambaye leo Jumapili?
Yeye kaenda.
Yeye ameenda. Haya, asante.
Somo la ujenzi,
Ujenzi. Kwa mfano unaweza kutufafanulia kidogo?
yaani ujenzi uko aina mbili:
Ndiyo, kwa mfano upi uliozungumziwa zaidi leo kanisani?
kujenga ndani ya moyo wako au kujitolea kama vile kujenga kanisa.
Haya, asante. Unawaombea nini ambayo wale wanashindwa kuja kanisani au kwa tatizo fulani, pengine kuna wagonjwa au pengine wapo kwenye kusafiri?
Nawaomba Mungu awasaidie ili siku moja waje wahudhurie kanisa.
Haya, asante. Jumapili njema.